Hey, sijui amebeba hadi nguo zake, acha akuja tu explainie story ni gani. Buda, kuja tu relax.
Hizo ndio vitu alikuwa anasema.
Ah, kuja tu hivi, kuja tu hivi kiasi tu, kiasi kiasi tu, kiasi tu.
Si hizo ndio vitu alikuwa anasema.
Hatutaki vita sahihi.
Hizi vyombo zake ndio hizo.
Hey. Yeah. Kuja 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 hii side tafadhali.
Hata sitaki story mingi. Hapana.
Kuja kuja, utagongwa na gari. Nataka tu solve kitu out of respect. Ni out of respect we. Unajua unaweza kukanyagwa na, acha tumalize for the sake of my fans. Unachekia watu huyu wanaangalia nini? Tulia tu, tulia. Talk to me baby boy. Unaona umeita Mose baby boy sahi. Ama
Hii ni 21st century. Siku hizi watu wanaitana babe, watu wanaitana baby boy. It doesn't hata imaanishi kitu. Si guy, mtu akikuita babe kwani is that a big deal?
relax, haimaanishi kitu.
Si big deal as long as unajua kuna kitu.
Aya.
So kwani mimi nakuitangaje? So mi hata si big deal.
No, unajua mimi na wewe, you know how me and you we are.
Si nakuitanga babe pia. Eh, na mbona unamuita hivyo?
Hawa watu wengine nikiwaita hivyo hakuna, there's nothing big hapo hivyo.
Sasa acheni acha sanitizer aendelee na kazi.
You just want to create a fuss out of it.
Mnaanza mchuano mapema. Huyu ni mjanja, anasemanga kila kitu ni sawa. I was thinking it's high time you move in, we focus in our lives. That is small C's. We focus in our lives and privacy sasa. I believe we should also give your big C space. Ni kama aliambiwa small C's anaishi na big C's. Ako na big sister.
Ana big sister, ako na small sister.
So let's assume when ndio, hey, hii twist ni kali, when ndio sasa the big sister juu ulikuwa si mmekuwa mkiishi pamoja?
Tumekuwa tukiishi pamoja, so ni kani mimi ana refer ka big sis sasa.
Ah, relax bro, usichangamke sana. So for now itabidi tu ukuwe big sis juu kwa hii flow nimeona hivyo. Huyo akajibu move in.
Daily about his number. Si hata mimi, by the way, me I want to contact him too. Juu mimi I want my phone back. You know, so nakumbuka last time he went away with my phone and everything. And nafaa kwenda shule and everything, nafaa phone ni maisha ya mtu. Mimi right now natumia, niko tu na kabambe. I need my phone back. Kama hanitaki back, let him give me back my phone. Juu I've been trying to contact him. Nimeenda hadi huko kwa gate yao. And the funny thing, ameambia hadi soja wasinikubalie niingie ndani. You know, I felt like it wasn't so
Ngoja kidogo baba. Good news to all comrades and all COMRADES FLAVOUR fans. Finally, you can buy anyone airtime through your M-Pesa. All you have to do guys, fika hapo kwa M-Pesa, fika kwa paybill. Kwa paybill number andika hapo 133131. Alafu hapo kwa account number, bit namba ya bebo, your sweetheart, andika namba yake hapo chini ama your own number na ubuy airtime direct. Usingoje mazee, nunulia babe kitu ndiye anunue bundles, a watch COMRADES FLAVOUR. And then the flavor part of it guys, that you are not only limited to Safaricom users only. Unaweza weka namba ikuwe ya Telkom, ikuwe ya Airtel baba. All you have to do guys, fika hapa M-Pesa, andika paybill 133131, account number, andika hiyo number. Then what's most important thing and the best part of it is, hata kama una kakiru unaweza fuliza hapo chini. Mambo vipi, kama kawaida, this COMRADES FLAVOUR, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. Kabla niendelee kabisa, this story has brought me a lot of problems na wengi wenu mmenitext, others even had to call me and DM me. Ati Tinder sio shida and I was hard on this lady. Reason mi ukwanga hard ni cause I don't want jokes in my show. It's strictly professional. Na naambiwa boyfriend wake hajarudisha simu and we are at his place saizi na tunataka sana.
Mnafaa mchukue na pale video hiyo side nyingine.
Sasa guys, tunaambiwa hapo, unajua this estate ni nini sasa mkubwa, sorry sana.
Sasa karibuni sana.
Sasa dakika moja. Ah, twende hivi. Wewe. Unatushika bado? Ah, yeah, background hapo si. So I've called the guy guys na ameniambia anakuja. He really texted me something hapa hivi. Acha muicheki, acha niwasomee what he texted me on IG, on my Instagram. Hello Steve, it's out of respect that I'm writing to you this regarding our loyalty test. I feel so disappointed and disrespected with the lady and her lies. Imagine tumedate for 2 years and I have given her all she wanted and I can't imagine how silly I have been in this relationship. Sioni hata nikimrudishia phone because I'm the one who bought it on her birthday. This is way too much. Alafu Nikamwambia, okay, what you can do to be fair on both sides, come to me to solve the issue amicably. Akasema sasa I'm free on Wednesday, which is today. Kujeni na yeye achukue vitu zake pia. Nitakuwa tu kejani, ama ukifika where you met us last time, you call me. This is my alafu nikamwambia this is akaniambia this is my number. Hiyo ulipewa ni ya uongo. Sijai kuwa offline. So mami, you cheated us kwanza.
Hiyo ni namba yake ni hiyo nilikupea.
Ebu sema namba ulinipatia.
07
Sema tu, I remember the day.
19
Relax hapo kwanza nitafutie hiyo namba. Sema namba 07.
19.
Achia hapo. Guys, last time alinipatia 0724. Red flag bado.
Nilikupea 07.
Video iko hapo and you guys are going to watch part 1. Apparently alinipatia kitu ya uongo. Anyway, let the boyfriend come. Juu mmeni blame sana ati Tinder is for knowing each other, na mimi najua Tinder is a dating site. What were you doing in Tinder while you are dating? I don't want to judge. You said for the thrill of it. Tunataka kusoma kila kitu yenye ilikuwa hapo, kila kitu niyo simu tuliagree. Let Mose come. Ameniambia any moment from now anakuja. Actually, nataka ni mcall, nataka ni mcall, nataka ni mcall. Let me see. I hope ni mcall. I hope gari piti. Kuja hivi kidogo. I want to call him. Let me call him sahi nimwambie. 'Cause ameniambia ako nje. Yeah, nakam. Ameniambia nakam. So guys, naambiwa hapo kuna distraction mingi, magari zinapita, pia the guy has insisted tutoke hapo, si imebidi acha niendelee. Let me call this guy hapa. I called him initially, nilimwambia we are supposed to meet hapa, so let me just call him saizi ASAP. Na naambiwa si Mose, ni Elvo, Elvis, na confuse.
Ni Elvo.
Wote ni wako ama?
Ni Elvis ndo wangu.
Hello. Ushafika sawa, tuko ile side tulifanya loyalty test. Hapo nimeona side ya compound yenu sana kuna shida hizo side za mbele. So just find us here. Sawa? Nikufika unafika sawa sawa. Alafu mami, I just hope you are not cheating us. Unajua nimekuwa crucified that I was hard on you.
No,
Tinder, uko sure you are just joking?
I'm not lying. Tinder was just, mimi nilikuwa tu hapo nilikwambia was just for the thrill of it. I'm not lying.
Sawa, watu watasema umeficha sura yako sana, umeinsist simu lazima upatiwe ama pia unataka mapenzi yako.
Sija. Ah, nataka mapenzi na nataka simu important. Ona simu unatumia, hii ndo simu unatumia for now. Unatumia kabambe.
Hata ndo hiyo naambiwa ati ndo huyu amefika. Hey, sijui amebeba hadi nguo zake, acha kuja tu explainie story ni gani. Buda, kuja tu relax.
Hizo ndio vitu alikuwa anasema.
Ah, kuja tu hivi, kuja tu hivi kiasi tu, kiasi kiasi tu, kiasi tu.
Si hizo ndio vitu alikuwa anasema. Ana.
Hatutaki vita sahihi.
Hizi vyombo zake ndio hizo.
Hey. Yeah. Kuja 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 hii side tafadhali.
Hata sitaki story mingi. Hapana.
Kuja kuja, utagongwa na gari. Nataka tu solve kitu out of respect. Ni out of respect we. Unajua unaweza kukanyagwa na acha tumalize for the sake of my fans. Unachekia watu huyu wanaangalia nini? Tulia tu, tulia tu. To solve tu hii kitu amicably. Hatutaki kukuwe na vita both sides, unaona?
Hapana mimi.
Tafadhali tu, tulia tu Elvo. Kuja tu hivi kiasi. For the respect, for my respect, si ulini DM tu vizuri.
Hapana, mimi hadi sijai kuona sura yake walai.
Tafadhali tu, ulini DM vizuri kwa heshima, nikasema tu solve juu huyu pia hata mimi nablemiwa na maybe people don't understand.
Ah,
Uko na simu?
niko na simu.
Naweza tu on hiyo simu tafadhali. Simpati bado. Let us sanitize it fully. Kama utaenda nayo uende nayo, sina shida.
Na kama umeleta vitu zangu, mbona hataki kuleta simu yangu?
Trust me.
Hii simu nilikubuyia kaa gift.
Ndio hizi.
Hata hufai kusema ni yako.
Msilete
Kama ulinibuyia kama gifts ulinibuyia ama you want, sasa unataka kuchukua.
Sasa kwa nani nilibuy? Ni mimi nilibuy.
So you want to take it back.
Wewe kwa sababu
You want to take it
acheni
wewe usinikasirishe saa
back na ulishani
sanitizer take charge
hizi wewe.
you want to take it back na ulishanipea.
guys.
Usinikasirishe saa hizi wewe kwanza.
Sawa. Sasa tuacheni sanitizer take charge. Tafadhalini tu nipatie simu na sanitize.
Zile
Sina password. Hujaizima ever since.
sijaizima na charge tu kidogo hapa venye
Guys, the reason I'm doing second sanitization for the last time, mlini blame Tinder and I thank God uli delete anything.
hakuna kitu nimedelete. Mimi nimekuwa nikicharge kidogo kidogo, ni venye tu inapigwa hapa mara sijui kaa ngapi.
Na hizi ndio vyombo zangu peke yake unaleta.
Si hizo ndo ulinunua? Nini ingine ulinunua?
Uko sure hizi ndio vyombo zangu peke yake?
Nini ingine hapo ulinunua eh? Eh?
Oh, hizo zingine unataka kwa nyumba, hizi ndo naleta hapa.
Story ya vyombo ni personal home
Hizo ndo vitu zako hizo.
Hapana, hizi ndo vyombo
affairs guys, guys, guys.
Nini ingine unataka?
unaweza leta hapa hivi.
Guys, personal affairs tuacheni kidogo. Unajua hata mimi sitaki kuembarrass msichana wetu na mimi pia kijana wetu pia usi embarrass. Unaona nyi watu wetu, yani comrades family. So hata tuende direct to Tinder bro.
Tunataka tusanitize kitu juu last time people blamed me. Na ulisema hakuna mtu na joke na hapo. Unajua I have to be strict on you cause mimi ndio niliona hizi vitu. Watu thinks they are jokes. Hii ni Tinder, guys. This is Tinder tuna open hapa. Sorry, kamera yetu ni sijui inaitwa, how do I call it? For photographers wanajua prime lens ni ngumi zoom. But this is Tinder, guys. And these people wamekuwa wakichat. Haya, tuko hapo na Mo. Tuko hadi na Brian hapa, sijafungua bado. Tuko na Dan, tuko na Peter, tuko na Daniel, tuko na Alejandro. Hawa watu wote kabla nifungue message clean.
Clean, unaweza fungua?
Naweza fungua. Guys, I want to check. Clean, uko sure?
Niko sure ni
Kama unajua una chat, unaacha tusiende kwa nini? Buda, relax tu. Acha nataka kuangalia one thing, nataka kuangalia kitu yenye inakaa iko na kiflavor ndani. One of them nataka kuangalia. Uko sure iko clean?
iko clean, si ndio hii simu unaweza angalia, angalia.
Mami nakwambia mi ni DCI, utajua ujui leo. Acha nianze na hii moja ya Alejandro. Juu hizi place nimeona emoji ndio mimi nasoma. Hatujui ni ngapi but tutasoma even if it will take us the whole day. Nitasoma hizi vitu for the sake of the truth. Alejandro alitext, "Hey gorgeous." Aka reply, "Hey handsome." You've been dating for 2 years. You are texting other people, "Hey handsome."
Kwani kuita mtu handsome is a big deal?
See big deal. This is someone's girlfriend. See big deal. Looking good. I love your petite body. Akasema, "Thank you. You look good too on your profile."
Yeah, if someone appreciates you, it's only good that you appreciate them back.
Buda, relax tu. Tunataka kuangalia. Mi nampatia time ya GSK. Haya. The silk is looking, akatumia F. I don't want to use that exact word. Sipendi kucuss kwa hii show. Good on your body. The silk is looking for something good on your body, guys. Akasema, "I'm flattered," na emoji ya kucheka. Alafu akasema, "I'm coming to Kenya in a few days time. Mind if we spend some good time in Kenya?" Huo ni Alejandro akamtext. Akasema, "Sure, why not? Where will you be specifically?"
Yeah, I texted that, nilijibu hiyo.
Utajitetea aje? Where will you be specifically? Aliulizwa. Huo jamaa huyo ndiye aliuliza Alejandro, "Where will you be specifically?" Tunasoma na huu uone. Ati, "I'll be chilling in Mombasa for a few days. I wouldn't mind having such a beauty with me." That is Alejandro. This Alejandro is akamzungu hapo. Sijui kama ni real picture. Simu yangu pia mtu ana call. Buda, so kitu nataka acha niweke flight mode, watu wasiharibu flavor. Najua hii ndio time mnatamani miti iteleze. Tutamalizia hii flavor kabisa. I'll be chilling, amesema, "I'll be chilling in Mombasa for a few days. I wouldn't mind having such a beauty with me." Alafu huyu akasema, "I wouldn't mind, I'm barely here." Hiyo ni on Tinder. "Let's talk on WhatsApp. Here is my number. Let's talk on WhatsApp. Here is my number." Ukampatia namba. Si ni namba yake, confirm?
Yeah, hii ni namba yake.
Sio ni namba yake?
Hiyo ni namba yake.
They didn't chat with Alejandro. I want to copy that number nitafute kwa calls.
Nitafute. Hata nilimpatia tu hiyo number and he never called. Hatukuwahi meet.
Ni sawa mami, don't worry, don't worry.
You can look for it.
Usense, acha tuende tuangalie hiyo namba. Nimeicopy, let me paste it. Number is not saved. Is there a chance that uli
He never called. So ni hivyo. I gave, yeah, nilimpea number and he never called.
ni hivyo? Tutarudi back to Mose. Nataka kuona vile anaficha kama Mose pia never called. Hebu niangalie hapo kwa Mose. Turudi bado Tinder. Bro, let me copy number place walikuwa na Mose. Tulia mami, ni nini wasiwasi?
Sawa, sawa.
Wasiwasi ni ya nini?
Niko sawa.
Ama history ya Mose tukifika unaanza kuwa fishy.
Zi, niko sawa. Angalia.
Hata ni copy number ya Mose, guys, cause this thing has to be real. We have to copy kila kitu kwa dial pad. Small C's. Soma peke yako. Mose ameseviwa aje?
Amesave ka small C's.
So small sister yako ndo Mose siku hizi Tinder.
Zi.
Guys, na mnadhani I'm being hard on someone cause this guy bana story yake ni so touching. Hiyo ndo kitu inaniuma. That's why I'm in this story sana. Mose ameseviwa small C's. Let's see what they are chatting on WhatsApp with small C's. Mami, Siku yako itafika tu. Hata ungeacha simu, ningekuwa wewe ningeachi simu.
Siwezi wacha hiyo simu.
Ni sawa sawa sawa. Una operate na kaduda.
Na
So guys, niko kwa chat yake na Small C's. Haya. Chats wamechat for long. Hizi chats ni mingi, but I want to touch on juju tu. Hey, chats ni mingi. Hata nianze na hii place ameitwa baby. Yeah, I'm more interested kwa hii part ya baby. Amesema tuangalie na bibi. Baby, I was thinking of something. Si unaiona?
Naiona.
Huyu akasema talk to me baby boy. Talk to me baby boy. Unaona umeita Mose baby boy sahi. Ama
hii ni 21st century. Siku hizi watu wanaitana babe, watu wanaitana baby boy. It doesn't hata imaanishi kitu. Si guy.
relax, haimaanishi kitu.
Mtu akikuita babe kwani is that a big deal? Si big deal as long as unajua kuna kitu.
Haya.
So kwani mimi nakuitangaje? So mi hata si big deal.
No, unajua mimi na wewe, you know how me and you we are.
Sina kuitanga babe pia. Eh, na mbona unamuita hivyo?
Hawa watu wengine nikiwaita hivyo hakuna, there's nothing big hapo hivyo.
Sasa acheni acha sanitizer aendelee na kazi.
You just want to create a fuss out of it.
Mnaanza mchuano mapema. Huyu ni mjanja, anasemanga kila kitu ni sawa. I was thinking it's high time you move in, we focus in our lives. That is Small C's. We focus in our lives and privacy sasa. I believe we should also give your big C space. Ni kama aliambiwa Small C's anaishi na big C's. Ako na big sister.
Ana big sister, ako na small sister.
So let's assume when ndio, hey, hii twist ni kali, when ndio sasa the big sister juu ulikuwa si mmekuwa mkiishi pamoja?
Tumekuwa tukiishi pamoja, so ni kani mimi ana refer ka big sis sasa.
Ah, relax bro, usichangamke sana. So for now itabidi tu ukuwe big sis juu kwa hii flow nimeona hivyo. Huyo akajibu move in. I love to think about it. Moving in is one big decision. Then akasema plus I doubt if my sister will be of the decision. So let me think about it. Lazima tuchambue hizi vitu. Akasema haezi move in, maybe
Nilikataa, aliambia to move in and as you can read up, nilikataa, nilimwambia ku move in.
ukakataa.
Hiyo ni decision moja kubwa sana and I barely know the guy. We just met on Tinder.
You just met on Tinder, mwanze kumove in, mnaitana honey, mnaitana baby.
Yeah.
Huyu akasema ati take you sweetie, take care sweetie. Aliandika sweetie. Take care sweetie. This is the guy sasa ametext. Small C's. Huyu akasema all right honey, wait for my call, don't text. Umeona? All right honey, wait for my call, don't text. This is Mose from Tinder, Small C's hapa kwa WhatsApp. I want us to understand hii kitu without anything.
Alishindanga amekuwa amenipigia kila mara, nikamwambia asinipigiange simu.
So guys, kitu funny hapa, unreplied text. Remember she told us last time alienda wapi? Kwa Mose. Mose being a gentleman akalala kwa couch, yeye akalala kwa kiti. So Mose has been testing. Apparently inakaa tu kwa Mose. Juu hizi messages vile alisema okay, where are you? Baby girl, talk to me. Did I do something wrong? Amekuwa akitexti simu, meaning hao watu hawajakuwa pamoja.
Si ndio silikuwa na simu yangu, si alikuwa na simu yangu, alikatilia simu yangu.
Why ain't you picking calls? Babe, babe.
Hata
Relaxeni. So na understand ile siku watu kuenda kwa Mose. Una get? Ulienda kwa mtu mwingine juu Mose amekuwa akikutafuta. Ungekuwa umeenda kwake angejua una simu.
No, hebu angalia hapo dates, angalia hapo dates.
Dates.
Hiyo ni like the next day after he left his place.
Siku na hii hadi jana, hadi jana.
Yeah. Hizo 100
so ina mean kuna
Hii
messages, hizo
boy mwingine.
hadi zingine.
100 messages ni after I came back, nilikuja nilirudi hapo hivyo kwa gate nikakwambia ufungue.
Alafu kitu funny, tuangalie dates, turudi.
Ulikataa mpaka ukaambia soja chill.
Sasa kai ndio kora yako, so unafunguliwaje kai ndio kora yako?
Ngoja ngoja. Hadi akaambia uliambia soja hata asinifungulie.
Eh, nilimwambia.
Sikukuwa na any other option. Mimi nikapigia Mose nikaenda kwake.
Mose na Mose anaonekana hapo huja nini?
Achaneni na Mose. Hey, tuangalie hapa Tinder.
Mose ni yeye alikuwa na kutext.
Kuna huu mzungu huyu Alejandro mwenye ameficha bado hatujui mlifanya nini.
Ulienda kwake aje?
I want you to tell me this date kama unajua vizuri. Hapa Tinder Alejandro waliongea, ndio hiyo. Tuangalie place will be coming sawa. On 28th of October place alidrop nini yake. Kumbuka 28th of October mlikuwa pamoja.
28 ilikuwa end month. Nakumbuka alikuwa ameenda ushago.
Ulienda ushago ama ulienda nu Mombasa?
Yeah, nilienda home.
Aliniambia
Uko sure?
Nilienda Mombasa aje?
alienda ushago.
Si nikwambia I gave that guy, nilipatia huyo Alejandro my number.
Akaniambia hadi akapiga pic na huko kwa ndizi huko.
That mzungu nilimpea number and he never called. So ninaje na yeye Mombasa.
Hakuna.
He never called. Ama si ndio hiyo, angalia hapo hapo hivyo chat.
Mami, mbona unakaa mjanja surely never
Wewe ni mkora
Si mimi
called.
sana. Wewe
si mkora juu nyinyi
Ulienda
story na wewe umekuwa mkora sana.
sasa nyinyi mnakuwa hard on me, so I have to defend myself.
Wewe hakuna story na hard on you. Na sasa ka maboy wangapi sasa?
yani, mbona basi usave huyu small C's?
Eh, mbona msave small sis?
Tunakuwa hard on you. Mbona Mose akuwe small C's?
Hata unajua hiyo chat sikuwa naifungua juu ya hiyo story.
Kidogo namba ulinipatia si ya huyu.
Huyu ako na namba mingi, hiyo pia ni namba yake moja.
Namba mingi.
Uko na simu ngapi?
Uko na namba mingi, si namba moja.
Mimi sina namba mingi, achana eh.
Uko na namba sijui tatu.
Kwa hiyo hata labda simu namba yangu hujui.
Unajua mami nitatafuta Mose mimi.
Mtafuta Mose mlete hapa basi just to solve hii case.
Unajua what huyu ajui, the number she gave me apparently si ya huyu. Alipatia number of a certain guy. Na deep down ajui ni investigation saizi and we are not joking. Nitamuita nimuite kwa show.
Unless ulitupa hiyo namba. Hiyo namba ilikuwanga yako.
Hakuna story, hakuna, hiyo si namba yangu. Mi hakuna story
Unakuanga na namba mingi, ulikuanga na namba
Mbona
kaa hiyo.
mingi.
hukusema kuna namba mingi simu za mwaka na?
Mbona uko na ukora mingi hivyo?
Huku niuliza, uliniuliza, hukuniuliza.
Hey, wewe.
Kama umepatikana useme umepatikana, si story ya kushinda hapo ukiruka story.
Hakuna, nimepatikana nikifanya nini? Nimepatikana nikifanya nini?
Sasa ni wangapi?
Ukasema ulibuy hadi utensils hizi
Hata tunajua ni wangapi wako hapa. Hizi ndo zake, hakuna kitu kingine amenunua huku.
Utensils zangu zimebaki we.
Ashinda akijiambia nini?
Hizi ndio vitu naweza ona nilete hapo uniaibishe nayo viatu.
Hakuna kitu kingine kujaibisha nini? Hizo ni zako, si uchukue vitu zako uende.
Utensils zangu mingi poa nini? Lumina umeacha huko kwa nyumba.
Mi guys ndio
Hakuna story kaa hiyo.
Hizi ndio vitu unaleta hapa hivi. Kwani hizi ndio vitu unaweza nunua na help?
nisiblemiwe hapa, mi naona
Help ni pesa ngapi? Hizi vitu si mtu anaweza kupata hata githeri ya 5 bob.
Cheki. We, cheki hii simu,
Ah.
mpatie tu
And utanipatia, unajua by the way, Steve, juu you came up with this story, itabidi umetusaidia.
hii simu walai hata sikurudishi. Simu si ni mimi nilikununulia ka gift. Eh?
Sasa hii tunasoma online.
Hakuna story ya
Na mimi sina, hii ndio phone niko nayo. Hata siwezi attend classes juu kana phone.
enda uambie Mosi akununulie ama nani?
Ah, utanipatia hiyo simu,
Ama Alejandro ama nani?
fanye
utanipatia hiyo simu.
Unasikia?
vibuda, we kitu fanye tu bro, mwachie tu simu kwa heshima tu zangu juu sitaki ngori, sitaki vitu zinakuwa achana tu na ukora zake.
Mimi sitaki story zako wewe. Pana huyu dem ni mkora sana huyu dem. Unakuja hapa atukorogea story aje kaa watoto.
Sasa unaniita dem.
I'll buy you that phone, I'll
Sasa
Kwani
buy you phone, I'll buy you phone.
unaniita huo dem.
unataka kuitwa nani mwanaume?
I'll buy you that phone, trust me.
Hakuna hata solid
Acha hizo wewe.
We fanya hivi,
evidence, hakuna hata solid evidence, una exaggerate.
mpatie tu simu ndio hii kitu isikuwe too much, story ishi hapo tafadhali tu. Kwa heshima yangu tu, tafadhali tu.
Lakini juu ya heshima yako walai. Juu ya heshima yako walai.
Juu hii show iko respected sana, wasione.
Eh, sitaki kuona sura yako tena walai.
Unajua vitu za mademi we just walk away, uende tu
Thank you.
Sitaki kuona sura yako tena walai.
tafadhali.
Thank you. At least I have my phone back.
Na we mbona unakuwa, tuambie tu ukweli.
Nianze.
Do you surely? Mbona usituambie tu ukweli mbele? Unakuja show unadanganya, unakuja hapo unanipatia wrong number. Kidogo umetudanganya Mose, kidogo umemsave sijui nani.
Nimedanganya je, Steve? Ona Steve, huku niuliza wewe, huku niuliza kama kuna namba ngapi. Huyo msee akona. By the way, hata watu wanani blame, I've seen watu people are being so hard on me, wana comment negatively ati nini nini. My boyfriend hata yeye anajua, I told him huyo mtu ni boring. Nakumbuka last was it last year, sasa tuko the early this year, Valentine. Nilikuwa na do, nikamwambia twende out, leo ni Lovers Day, twende tujibambe. Akasema, "Oh, sijui, you know me, I don't like such things." Ako busy, ako busy na writing nini nini nini.
Akukati story short hata without kuongea sana. Hata akiwa busy, mbona mtu adify juu yako kila kitu unamwambia si?
So no, hakudify juu yangu,
Na wewe mwenyewe ulisema huwezi mcheat na uko Tinder.
hakudify juu yangu. Hebu muulize kama yeye alikuwa anataka ku concentrate more on writing.
Alidefy. Who is this guy you gave me his number?
My boyfriend.
Yeye.
Yeah.
If I call this guy na tujue ukweli.
Anakataa. Hiyo namba ilikuwanga yake, anakuanga na namba mingi. Sijui mbona anakataa na hiyo namba ilikuwanga yake.
Sawa, si umekataa hivyo. Guys, mi sitaki kuendelea na drama mingi ama show. I love a peaceful show hapa hivi. What I'll do guys, just hang up. This thing is not yet done because Nikki notice you are lying to me and I also need to protect my brand.
Mimi I'm not lying, I'm not lying. Nyinyi ndio hampati hii story.
Thank you. Who is Mose?
Mose is my friend. He's a good friend of mine.
Katia hapo, Mose is a good friend. Atajua najua Mose. Katia tu hapo. Kabla cut director afanye hivi, naambiwa hizi sufuria si utazifanyia nini?
Hizo sufuria ni zangu. Acha tu niziweke, lakini hizi si vitu nilinunua peke yake. Huyo kijana ana joke. Hizi ndio vitu anaweza kuja kuniaibisha nayo hapa hivi na vitu zangu poa poa ameacha kwa nyumba.
Hey.
But pia
Na sasa utaenda kuishi wapi? Unajua hadi mnanishtua sana.
siwezi kosa place pa kuishi.
Na hebu relax kabla hata uende ni bag. Si uko, mi na feel uko na kiburi sana ama is it because
Si ati niko na kiburi, itabidi tu nimejidefend. Sasa kama hizi ni aibu gani anafanya hapo? Mimi nitafanya aje?
uko sure mama ama hey guy. Mi naona huyu nimefanya loyalty test lakini sijaipata mnoma kama huyu. Mtu alisema sijui something ndo wana ni mnoma. So utaenda wapi sahii? Where are you going to? Where are you headed? Every
I have many friends, naweza enda hata kwa Mose. I have many friends that I can go to.
Anaweza enda kwa Mose. Kata tu, mimi siwezi sema kitu. We sasa kata tu.